Yeah, mic check. Habari ya jioni. Nakwambia sauti yangu ni kama inapotea potea. Hey. Na tume kwamba umeshinda vizuri siku ya leo mahali popote ulipo pale. Na asante sana kwa wote ambao naona tayari wanaingia ingia kwenye Facebook Live SemaNaGidi Show ili tuweze kuzungumza mahali popote ulipo kote duniani. Naona kila mahali especially hapa nchini Kenya watu wanazungumzia tu kuhusu mambo ya corona ama hii virus ya corona ambayo tayari imeingia hapa nchini na imeogopesha watu wengi sana. Leo nilikuwa nimepitia kwenye supermarket kuweza kununua bidhaa, nikapata laini ya watu wengi wamepanga laini pale ili kuweza kununua bidhaa wakihofia kwamba huenda labda tutakuwa na shutdown ama huenda labda utakosa bidhaa muhimu. In fact nilikuwa natafuta sanitizer, sikuweza kuipata kwa supermarket kama mbili tatu hivi. Inaonekana kwamba kuna wale ambao tayari walishazi pata ama walishazinunua, ama huenda labda baadhi ya maeneo ya kuuzia bidhaa wameziweka ili wauze baadaye, sijui hali iko vipi. Kwa hivyo mahali popote ulipo kote duniani, ningependa kupatia fursa hii uweze kutoa sauti yako ama kuweze kuizungumzia vile hii mambo ya corona imekuathiri, kwa sababu inaonekana imeathiri watu wengi sana, na si hapa nchini Kenya, hata maeneo mengine. Tayari pia nimesoma ripoti eti Tanzania pia wamepata ripoti yao ya kwanza ya ugonjwa ama hii virus ya corona. Imesumbua sana. Na ikiwa nataka kutoa sauti yako, nataka kuweka link hapo kwa comment ili uweze kuzungumza, uweze nipigia simu na video call. Kwa hivyo nitakuwa naweka link sasa hivi. Nikishakupatia nafasi uzungumze, tafadhali utakuwa unapatia wengine pia nafasi waweze kuongea. Kuna wale ambao nikishaweka kwenye video wanakawia pale sana, na kuna wengine unajua wangependa pia kuweza kuongea pale. Lakini kwanza kabisa wacha nitambue wale ambao tayari naona live hapa. Naona Prince Duke Dismas Odong namuona pale, Dan Kioko pia nampata pale, asante sana. Kuna Eli Obado anasema Gidi sasa, Mr. Obado from Lolongo, asante sana. Alafu Ezekiel Mburu pia namuona live kutoka Diani Beach, maeneo ya Kwale. Huko kwa beach ndugu yangu, ndo umepiga marufuku beach ama unapitia pitia tu pale? Lakini asante sana. Alafu kuna Sara Wangalwa anasema hello Gidi, hello, mimi nakuona pale. Alafu kuna Kevin Mureithi anasema first coronavirus case confirmed at my place. Lakini ni wapi? Hujatuambia ni pande gani? Hebu nieleze hapo ni pande gani ili niweze kufahamisha wananchi. Kuna Dennis anasema Malindi tuko kwema, asante sana. Eric Oirere anasema hi na kupata sana. Washiku Jacqueline anasema yuko ndani ya show ya SemaNaGidi, asante sana. Alafu kuna Emma Wanjiru anasema hey Gidi, ni Wanjiru nakupata sana, asante sana Wanjiru. Alafu kuna Paul Matara pia nakupata pale, asante sana. Honorable Steven anasema amewasili. Alafu kuna Fatu Ramas anasema yuko Ongwaro na yuko ndani anatazama show ya SemaNaGidi hapa kwenye Facebook Live, asante sana. John Karitu pia nakuona. Obure Brian anasema hi Gidi na kupata. Huyu ni Louis Mwikali anasema pia ananipata pale. Moses Afula pia yuko ndani. Ikiwa unanitazama kupitia my profile page, tafadhali ikiwa unataka kuona hiyo link ya kuweza kupiga Facebook Live, enda kwa page yangu sasa hivi, kwa sababu najua nafanya Facebook Live mara mbili. Kuna moja inaenda kwa page yangu ya Gidi Gidi, alafu kuna moja inaenda kwa profile page. Kwa hivyo wale ambao kwa profile page inakuwa ni shida sana kuweza kuona hiyo link ya kuweza kupiga live. Kwa hivyo nakuomba uende kwa page yangu, just search Gidi Gidi, utaona verified page ama iko na ile badge, na mara moja utaingia pale uweze kutazama comment pale, na utaona nimeweka link ya kuweza kunipigia video call. Kwa hivyo sasa hivi hadi mwendo wa saa 1 ningependa tuzungumzie tu vile hii corona virus imekuathiri. Mahali popote ulipo waweza kunipigia live video call live, nimeweka link hapo tayari. Hiyo link utaiona pale kwenye comment. Angalia comment, utaona tayari nimeweka hiyo link, uweze kuingia, weka jina lako, utaona leo link imeandikwa StreamYard. Utaona imeandikwa StreamYard pale.
Hebu piga video call ili uweze kuzungumza kwenye Facebook Live hapa. Ingia kwa hiyo link, unaweka jina lako na mara moja itakuwa na kuweka kwenye queue hapa, alafu nitakuwa na kuweka uweze kuzungumza nami. Kwa hivyo angalia kwa comments hapo, utaona tayari nimeweka link ya kuweza kupiga video call ili tuweze kuzungumza. Na ikiwa pia ungependa kutoa hisia zako kupitia comments pale, waweza kuandika kile ambacho kinaendelea. Na bibi ya mtu ndio wa kwanza kupiga, namuona tayari ameingia pale. Bibi ya leo
Halo Ngide, sasa.
weka volume vizuri, weka kwa sababu sikupata
Nakusikia. Nakusikia.
lakini sauti yako iko chini, kwani leo kuna nini? Unanipata sasa?
Na niko poa. Niko poa, niambie.
Weka
Eh, nimeku
unanipata? Umeshindaje siku ya leo?
mi niko poa Ngide, huku si ni kibarua tu.
Ni kibarua tu.
Yeah.
Hebu niambie hii mambo ya corona imekuathiri vipi mbali huko sasa hivi?
Sasa huku Ngide, unajua mimi niko Saudia na unajua mambo ya Saudia hakuna kutoka. Wamefunga shule,
Mmefungiwa, hakuna kutoka.
hata nimeona wamefunga hata bank.
Bank pia wamefunga.
Yeah, na hakuna shule na hakuna movement, kila mtu akae kwa nyumba.
Wanasema kila mtu akae kwa nyumba.
Yeah.
Wow, okay. Na labda wanasema ni watu wangapi wameathirika? Kuna wale ambao wamepoteza maisha yao ama mambo iko vipi huko Saudia?
Wanasema wale walikuwa sijui ni 108 lakini wakasema watatu wamerecover. Sasa sijui kwa juu tunaona hatuwezi enda nje, ni kwa news tu unaona vyenye wanaweka.
Kuna wale ambao wamerecover eh? Mhm. Wameweka tu kwa news ndio unapata habari eh?
Yeah.
Wow. Haya, nitakuwa nazungumza naye baadaye kidogo, usijali. Wacha nizungumze na wengine kwanza kwa sababu naona Justus Mwanza. Justus, habari gani?
Nzuri sana Gidi,
Unanipata vizuri ya siku ya leo?
nakupata vizuri kabisa.
Uko pande gani na hii mambo ya corona imekuathiri vipi?
Niko Machakos, I'm a salesperson.
Uh-huh. Wewe ni salesperson.
Kwa upande wangu corona, yeah, nauza peanut butter na juices.
Uh-huh.
Hii nimevaa, hii t-shirt nimevaa hii.
Oh, unauza peanut butter na juice eh?
Yeah.
Uh-huh.
Shida yenye nimepata sasa, ukienda sokoni unaambiwa na customer umetuletea corona. Sijui nyinyi watu mnatembea sana. Yes. Sasa unapata
Unapelekea customer bidhaa, yeye anahofia mambo ya corona.
anahofia corona. Yeah, mi kwa upande wangu hivyo ndio imeniathiri kikazi yani.
Imekuathiri hivyo. Na labda ni ujumbe gani ungependa kupatia Wakenya wakati huu ambapo tunapitia hii shida ya corona?
Yeah. Ningeambia Wakenya tusiwe na ile hofu. Hofu ndio haswa inatumaliza si Wakenya. Tufuate
Watu wa
tufuate vile serikali imetuambia, kunawa mikono, just to observe hygiene, tutasaidika.
Hygiene.
Yeah.
Ah, okay. Haya, nashukuru sana, nashukuru sana. Wacha nipate wengine pia waweze kuongea. Naona Obure Brian vipi?
Salama sana Gidi,
Uko pande gani na hii mambo ya corona na kupeleka vipi?
niko Kitale. Mimi ni mwalimu
Wewe ni mwalimu maeneo ya Kitale.
ya Kitale.
Na tayari umefunga shule, si ndio? Kwa sababu serikali ilikuwa imetangaza kwamba shule zifungwe.
Sasa tuko nyumbani, lakini sana kama walimu
Lakini
hii imetuaffect sana,
ime affect sana.
maana syllabus nini,
Syllabus itabidi sasa muweze kufuatilia baadaye.
kuna watu candidate class kama form 4 na wako na shida. Na sasa imetuathiri sana, lakini chenye naambia Wakenya waache usafi, hygiene.
Wadumishe usafi.
Na pia manufacturers na wenye maduka watuhurumie, wasiongeze bidhaa bei.
Wasipandishe bei za bidhaa.
Wasichukulie advantage of this situation alafu watunyanyasa kabisa.
Lakini tayari serikali imetangaza kwamba wale ambao watakuwa wanapatikana kwamba wanaongeza bei za bidhaa watachukuliwa hatua. Nilikuwa nimeona inaitwa Competition Authority wametangaza hata kuna baadhi ya supermarket ambao walikuwa wamepandisha bei ya sanitizer, wameambiwa kwamba watakuwa wanakabiliwa vilivyo
Kabisa hivi ndio inafaa serikali ifanye kabisa.
Karibu sana. Haya, wacha niongee na mwingine hapa. Naona huyu ni nani? Nelly Nelson Sagwa. Habari gani?
Mzuri sana Gidi.
Uko pande gani?
Niko Nyamira side za Jua Kali sahi.
Ah, uko Nyamira. Hata naona Junior yuko hapo. Hebu msalimie sana. Sasa naona amefurahi sana.
Amesalimika sana sana.
Amefurahi sana hapo.
Yeah.
Hebu mtambue sana, mtambue sana. Sasa hii mambo ya corona mmeisikia huko maeneo ya Nyamira?
Ai, tumeisikia na tunaogopa ile mbaya hapo.
Mnaiogopa mbaya.
Zaidi zaidi.
Na hatua gani wewe kama mwananchi kutoka pande hizo ambazo hatua gani unachukua ili kuweza kujikinga?
Sasa imebidi nimenunua sabuni kwa wingi kwa nyumba.
Umenunua sabuni? Ehe.
So microsave nazo kidogo zimeishaisha tu kwa supermarket, haziko vile.
Eh. Ehe.
Sasa shida yenye iko tena,
Eh.
tumeshindwa vile tutajikinga juu hii jamaa wa bodaboda bado it's like hawana nini, hawajakuwa sensitized juu ya hii.
Oh, watu wa bodaboda, na ni muhimu sana pia muweze kutumia bodaboda. Kwa hivyo wanafaa
Yeah.
Ah, okay.
Sasa pia
Ehe.
hizi gari zinatoka Nyamira zinaenda Kisii, actually hawana hizo ma microsave
Mhm.
na pia hata hizo nini hizo ma masks pia hakuna, so inakuwa tu ngumu
Inakuwa ni shida.
sana sana, lakini tunajaribu tu
Lakini unajua wanasema cha muhimu ni kwamba umehakikisha kwamba umedumisha usafi mahali huko, na pia uavoid crowded areas, mahali ambapo kuna watu wengi. Kama inawezekana, tafadhali jaribu kaa nyumbani kwa muda ili tuweze kabiliana nalo kwanza, alafu baadaye tunaweza tangamana tena. Lakini kwa sasa unasema kwamba jaribu uweze kuepuka maambukizi pale.
sana, hiyo ndio tunajaribu ile baya.
Haya basi, asante sana. Wacha niongee na wengine. Naona baadhi ya mashabiki ambao wako kwenye comments hapa anauliza link. Haya, wacha niweke link tena ili iweze kusaidia. Hata ingawa naona kuna mwingine amepost tena link. Hiyo ndio link ya kupiga live. Ukiona hiyo link imeandikwa StreamYard, utaiclick na mara moja unaweka jina lako na utakuwa kwenye video ili nikupate hapa. Unajua watu wengi wako kwa line, kwa hivyo nitakuwa naongea nao kwa haraka haraka tukiendelea. Naona mwanadada Njeri. Njeri sasa.
Poa sana.
Halo, unanipata kweli?
Eh, nakusikia.
Umeshindaje siku ya leo? Unanipata?
Nimeshinda vizuri, naendelea vizuri.
Umeshindaje siku ya leo?
Ni ile tu unajua saa tutoki nje, tunashinda tu indoors.
Oh, mmefungiwa indoors ama wewe ndio umeamua kujifungia indoors?
Nimeshinda vizuri, hakuna
Ehe.
huku lazima ukae indoors, hakuna kwenda mpaka mall, mpaka supermarket. Ah,
Ni agizo ambayo imetolewa na polisi ama vipi?
hapana. Government ya huku imesema hakuna kwenda nje, ni kukaa tu ndani.
Ehe. Oh, serikali. Hebu tuambie tu uko pande gani ili wale ambao wanakuwatch waweze kujua uko pande gani.
Mm. Niko Iraq, Iraq Baghdad.
Ah, Iraq, Baghdad. Haya, karibu sana. Naona Robin Hunter, Robin Hunter, wewe umetuwekea gari. Hii video yako umetuwekea gari jamani.
Gidi.
Nataka yule ambaye weka sura yake ili tupatane vizuri. Bwana Victor, habari gani? Yes, Victor.
Habari ya wewe?
Salama sana Bwana Victor.
Niko yeah,
Unatupata ukiwa pande gani Bwana Victor?
niko Nairobi. Niko hapa na mwenzangu anaitwa Hassan Mwenda.
Oh, Hassan, muko job ama mko wapi? Ehe.
Yeah, tuko job sisi.
Oh, muko kazini.
Yeah, tunafurahia na tunapeleka tu hii.
Hii
Mwambie ombea.
mambo ya corona inawapeleka vipi hapo kazini?
Hello.
Yes, unanipata kweli? Halo Bwana Victor, unanipata?
Tuna
Ehe.
nakupata
Eh.
kidogo alafu.
Haya. Haya, basi tuongee baadaye. Okinda Kennedy, habari ya leo?
Salama sana Gidi, habari ya leo?
Niko salama sana. Uko pande gani?
Niko Othaya, hospitali ya Othaya National Hospital.
Ah, uko hospitalini.
Ya, hata nimemaliza shift ndio nataka kwenda kwa nyumba.
Oh, umemaliza unataka kwenda nyumbani. Hebu niambie mahali uko hapo hospitalini, hii mambo ya corona inawapeleka vipi?
Leo tulikuwa na mkutano na tumejaribu kujitayarisha kia hospitali na tumehakikisha wagonjwa wanakuja wamekuwa screened na pia tumeweka mkakati ya kwamba wale wanakuja kuona wagonjwa hospitali wanapewa sanitizer kwa mlango na tuko kwa process ya kuset isolation room.
Oh, ndio mtakuwa mnaweka zile isolation room pale.
Yeah, in case tupate case tunaweza waweka pale.
Okay, kwa hivyo mnasema kwamba nyinyi tayari mmejitayarisha vilivyo in case of any
Yeah, in case of anything, but we are still working on logistics za commodities items na hizo.
Okay. Na ushauri gani ungependa kutoa kwa wananchi ambao labda nakutazama sasa hivi kuhusu vile wanafaa kujikinga na hivi virusi?
Jambo la muhimu sana ni kufuata tu taratibu tulipewa na serikali ya kwamba tujaribu kuzingatia usafi wa hygiene ya mkono, tuoshe mikono yetu na sabuni, tutumie hand sanitizer, to avoid crowded places and if any case mtu ameanza kupata hizo dalili kama joto jingi, kukohoa na homa kiasi, ni vizuri kama anaweza wasiliana na zile toll numbers. It's very good kama uko na hizo signs, you stay where you are, then you call so that the response team can come to you rather than walking around. It's quite good that way.
Kweli.
Yeah.
Wow. Asante sana Bwana Okinda Kennedy na tunakutakia
Yeah, last people should eat well to boost their immunity because immunity is so, so important.
Kweli. Haya basi, asante sana Bwana Okinda, asante sana. Watu wako wengi sana kwa line yangu ya video call, wale ambao wangependa kuzungumza. Naona Mishak Baba Vivi Elvis. Mishak, habari gani?
Yes, Gidi, how are you?
I'm very fine. Uko pande gani?
Nimesha hapa niko Dubai.
Ah, uko maeneo ya Dubai.
Eh,
Dubai hali iko vipi? Unajua hapa Kenya ni corona, corona linazungumziwa. Huko hali iko vipi?
hapa pia ni corona, mambo iko mingi kabisa, lakini ile kitu tungezingatia watu ni usafi, ndio ya maana sana mpaka hapa.
Usafi.
Alafu watu wanahimizwa wasitumie maski sana, ndio inaweza kuwa inaambukiza watu zaidi.
Kwa sababu nimeona wengi wanauliza mambo ya mask. Kwa hivyo ushauri ni kwamba sio lazima utumie mask kujifunga midomo na pua.
Kulingana na vile wanafunza hapa, ni kumaanisha kuwa hii corona sio airborne,
Yeah, isambazwe kupitia hewa.
haisambazwi kupitia hewa. So ukitumia maski haisaidii chochote. Ile ya maana ni usafi ya mikono na hygiene na kutumia sanitizer kwa wiki.
Na kuavoid crowded places.
Crowded places pia huku zimefungwa sana, pia kazi huku inatetemesha watu zaidi, lakini tunaomba Maulana yote itakuwa sawasawa.
Tunaomba mambo hii corona ipite na ishe.
Hata nashukuru na kupata sawasawa hapa,
Nashukuru sana. Nasalimia watu wote ambao uko karibu nawe eh?
tawagutia sana. Asante sana Gidi.
Asante sana, asante sana Misha, kuwe na siku njema. Kuna Lidish, habari gani?
Poa sana Gidi, mambo?
Mambo fresh. Naona umeingia kwenye SemaNaGidi Show.
Yes, finally nimeingia.
Karibu sana, karibu sana. Hii mambo ya corona ndio tunaizungumzia siku ya leo. Labda ni nini ungependa kusema?
Ni mambo ya corona imetia tumbo joto kweli, yaani watu tumekaa indoor 24/7.
Hamtoki nje.
Hatutoki nje kabisa, inabidi hata ukitaka kitu supermarket unapiga simu unaletewa tu. So ni hivyo tu kizunguzungumza, lakini wanasema watu yafaa wakunywe ginger, watumie garlic na cloves.
Garlic.
Yes, garlic, cloves na ginger unaweka kwa warm water unakunywa, at least inazuia.
Inakupatia ile hiyo ni kama unajaribu labda kuimarisha immune system yako.
Ni prevention. Yes, that's the prevention according to the information. Wengine wanasema yes, but anyway, hatuko sure kama hii sasa.
Hizo habari ambazo
The question is hizi transport means wamefunga. For example, sasa sisi watu tuko mbali, inawezekana hatuwezi kuja Kenya na hatujui itaisha lini.
Kwa sababu Hata usafiri za ndege zimesitishwa eh?
So that's Hata usafiri za ndege zimefungwa, so ni kukaa mahali huko. So it's a bit challenge kwa sababu the problem is hatujui when this will end. So itamaanisha ni mtu akae mahali yako hata kama ni mwaka mzima for your health safety.
Na itabidi pia tuombe kwa sababu kama hakuna mtu yote ambaye anajua siku ambayo itaisha, itabidi tunangoja tu na kuomba labda ipite haraka.
Itabidi tu tuombe kwa sababu ikifika this extent mtu huwezi rudi hadi kwenu, utakaa huko mpaka hata ukufe huko. So it's a bit tricky
Ni very tricky. Pole sana, pole sana, pole sana na karibu sana.
sana.
Bwana John Kipkosgei Korir, habari gani?
Salama sana.
Uko pande gani ndugu yangu?
Niko USA.
Uko Marekani, USA.
Yeah.
Ah, karibu sana kwenye show ya SemaNaGidi. Hebu niambie hali iko vipi pale kule Marekani?
Asante.
Uko Marekani state gani ama city gani?
Arizona.
Oh, Arizona. Sasa hivi ni saa ngapi Arizona? Ni asubuhi?
Saa 2 asubuhi.
Oh, ni saa 2 asubuhi eh?
Yeah.
Wakenya wanakutazama sasa hivi. Hebu tuambie hii corona imewathiri vipi ama huko bado hamjapata ripoti?
Imetuadhiri kama sisi wa Kenya, hakuna kuja nyumbani, tunataka kuja nyumbani.
Oh, safari za kuja nyumbani zimesitishwa.
Hakuna kutoka kwa nyumba huku, tunakaa kwa nyumba tu.
Mnakaa tu kwa nyumba, kuna kuenda nje kutembea ovyo ovyo.
Hakuna kutembea ovyo ovyo.
Na wewe ni hatua gani unachukua ili kujikinga pale huko?
Huku ni kuosha mkono kila saa, kukaa kwa nyumba.
Wow, okay. Na ujumbe gani uko nao kwa Wakenya ambao wanakutazama sasa hivi ambao ungependa kuambia? Kwa sababu hapa Kenya ripoti zilianza kuingia on Friday, mgonjwa mmoja, sasa kuna wagonjwa wawili wengine, watatu, kuna wengine ambao pia inasemekana wanafuatiliwa, na unajua imeingiza uoga sana kwa Wakenya. Ni nini ungependa kuambia?
Ningependa kuambia wafuate kile yenye serikali wanasema na watakuwa salama.
Wafuate tu zile guidelines ambao wanapewa na serikali eh?
Yeah.
Haya, karibu sana na asante sana, karibu sana. Naona Josephat, habari gani? Soja, habari gani?
Poa sana Mr. Gidi, habari ya mzuri sana.
Unanipata?
Siona niko kazi
Naona uko kazi.
na kupata vizuri. Namna gani?
Mimi niko salama sana. Uko hapa Nairobi ama unafanya kazi wapi?
Niko hapa Parklands, hapa Parkland.
Parklands, hata naona ndugu yako hapa, rafiki yako anachungulia hapo.
We toka niongee na Gidi. Host yako wapi bwana?
Amsalimie.
Hebu msalimie, kuja msalimie.
Okay. Huyu anaogopa kamera nini?
Ndio huyo.
Vipi?
Poa sana.
Mko job, mnachapa job?
Sasa bwana, tunachapa jobo hapa pole pole tu.
Eh? Mnachapa job pole pole. Na acha nikuulize, hii mambo ya corona wewe umepata habari zake na vile wafaa kujikinga na mambo kama hayo?
Ya. Aki inastua bwana.
Inashtua.
Inastua. Ai bwana, kwanza kwa kijiji penye nakaa huko Huruma.
Nipatie mimi pia nataka kuongea na Gidi.
Wacha nikuambie yani, hatujui tunakimbilia. Hii ni mwisho wa dunia.
Wewe unaona ni kama ni mwisho wa dunia.
Hii ni mwisho wa dunia. Wacha nikuambie, sio kuzuri. Lakini tumejipanga vile serikali inasema unaosha mkono vile tumeambiwa. Hata kwa gari nimeona wametuwekea kasabuni hapo
So, kuna kasabuni ya kunawa kabla uingie kwenye gari.
kabla, na nimeona si vibaya sana. Wacha tuombe Mungu, na unajua kila kitu inatendeka na kuna sababu. So wacha tuombe Mungu atusaidie sisi kama wana Kenya.
Tuombe Mwenyezi Mungu. Haya, asante sana.
Leta hata mimi pia niongee na Gidi.
Nimesema asante sana kuongea na Ghost ba.
Karibu sana kuongea na Gidi. Huyo ndugu anataka kuongea. Mwambie ongee tu mali huko namuona, mwambie ongee tu.
Oh. Ongea.
Napata sauti yake.
Ghost.
Gidi hapa.
Ghost mambo.
Ni Gidi hapa.
Ewe.
Vipi?
Mambo.
Mambo fresh, umesema unataka kuongea na mimi pia.
Ongea vizuri. Ni mimi ni Regan.
Unaitwa Regan, eh? Ehe, niambie.
Mi naitwa Regan.
Unaitwa Regan, eh?
Ah, nimefurahi. Regan.
Okay, umefurahi kuwa unaongea kwa SemaNaGidi online show, eh? Haya, karibu sana, karibu sana. Haya, August Naftal, habari gani? Yeah, naona inaonekana kwamba link yako imekwama, kwa hivyo sikupati vizuri, itabidi nikuondoe nimuingize mwingine kwa line. Huyu naye naona sioni nini yake vizuri. Kuna huyu mwanadada ambaye nimemweka hapa lakini sioni picha yake. Oh, Binti Marian, habari gani? Binti, inaonekana link yako inaonekana sikupati vizuri. Kuna Namuhaya, habari gani?
Na kwa salama sana Gidi.
Unanipigia kutoka pande gani?
Nakupata nikiwa Bungoma.
Uko maeneo ya Bungoma. Hali iko vipi Bungoma?
Bungoma tuko salama.
Na hii mambo ya corona habari zake mmezipokea kule na ni hatua gani mmechukua?
Yes.
Ehe.
Sasa huku ni habari tumepokea na tumeamua tu kufuata venye serikali imesema.
Hizi guidelines ambazo mmepewa na serikali.
Hizo ndo tunafuata.
Ehe, unahakikisha kwamba kuna usafi na utembei ovyo ovyo, eh? Ehe.
Yeah.
Haya, karibu sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Kuna watu wengi sana ambao wangependa kuongea na nawapatia nafasi kulingana na vile mnaingia kwenye orodha ya wale ambao wako kwenye video call. Kuna watu wengi sana nakwambia, hata sasa nikisoma pale inaonyesha kwamba the studio is full. Na kuna wale ambao naona kwenye comments wanaitisha links. Tayari nimeweka link hapo kwenye comments. Utaona tu imeandikwa pale StreamYard, na mara moja ukiclick utakuwa unaweka jina lako, alafu itakuwa inakuja moja kwa moja hadi hapa ili niweze kuweka uweze kuzungumza. Kwa hivyo kwa sababu watu wako wengi, nitakuwa naweka watu kama wawili watatu wote waongee kwa wakati mmoja. Naona Amani Jabali, alafu pia naona Dan Ogira, alafu pia naona nani huyu? Bwana John. Kwa hivyo ningependa na Amani Jabali, habari gani?
Sijambo, mambo vipi?
Mambo fresh, uko pande gani?
Mi niko mkoa wa Pwani, county 001.
Uko pwani Mombasani, eh?
Mombasani huku tunasikia joto ni kwa jingi, corona hakuna. Unaona imedunga tu vest peke yake.
Ndugu yangu usiseme corona hakuna jamani. Usiseme hivyo. Eh?
Ah, tunajichunga pia, tunajichunga vile, sio hivyo
Mnajikinga na pia mnahakikisha kwamba mnafuatilia zile masharti za serikali.
kabisa kabisa.
Tulia tu hapo, naona pia Kanza John. John, vipi?
Poa sana Gidi,
Unanipata uko pande gani?
kwa pande ya Naivasha.
Uko Naivasha.
Eh,
Na uko mmejipanga vipi na hii mambo ya corona?
huku mambo ya corona ingetisha sana, lakini naona kila mtu anazingatia usafi. Ukipanda kwa mabasi unapata kuna sanitizer. At least tunapongeza wenye wanashughulikia mambo ya usafiri.
Wamehakikisha kwamba wamewekea sabuni mnanawa kabla mwingie kwa gari, eh?
Sanitizer iko.
Tulia hapo kidogo, pia naona Dano Gira. Dano Gira vipi? Dano Gira, uko pande gani?
Hapo hapo Gidi, niko upande wa Umoja.
Uko Umoja hapa Nairobi, eh?
Na niko Umoja hapa Nairobi, ni kutulia tu kwa nyumba polepole, nikiangalia hii mambo ya corona venye inatupeleka.
Okay, na wewe ni hatua gani umechukua pale ili kuweza kujikinga?
Mimi nimeamua kukaa kwa nyumba nifanye kazi kutoka nyumbani.
Oh, umeamua sasa unafanya kazi kutoka home.
Mimi nafanya kazi kutoka nyumbani sasa hivi. Sasa hivi ni kubaya. Hii kutembea tumefunga.
Labda
Ya.
Okay, Amani Jabali, labda nikuulize, ukikompea vile Bwana John akiwa Naivasha anasema na kule Mombasa, Mambo ya mikakati ambazo zimewekwa pale, unaona kwamba nyinyi mmejitayarisha vilivyo ama mko nyuma kidogo?
Yeah. Yale naweza sema ni kwamba haswa kwa wazazi, wazazi ambao wanaenda kazini wakirudi, kuna wale wanafanya kazi sokoni.
Mm. Mhm.
Unajua kuna watoto wadogo katika manyumba. Watoto wewe ukitoka kazini ukija, usiruhusu watoto wakuhug ama wakushike kwanza.
Mm. Mhm. Mhm.
Ukifika enda kwa kufanya usafi, ndio uje ukae na watoto wako wa sanitizers.
Mhm. Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
So hiyo, alafu baadaye usafi kawaida tu kwa nyumba ni muhimu, watoto wasitoke nje, vitu kama kufunga shule, unapata wengi wanacheza kwa pamoja.
Mhm. Mm.
Sasa kitu mzuri inakuwa watoto wasitoke nje sana, hiyo itasaidia sana.
Mhm. Kwa hivyo ushauri kwa wazazi ni kwamba wasiache watoto watoke nje sana.
Wasiache watoto watoke nje, na wanapoingia nyumbani watoto wasiwashike kwanza,
Mm. Hakikisha kwamba wamewanawisha kwanza.
waende wafanye usafi ya kawaida.
Ehe.
Wewe kama mzazi uende ujinawishe kwanza, uoge mwili wako wote mzima, ndio ukuje uhug watoto ucheze nao.
Mm.
Lakini bila hivyo unajipata unaweza pata kuambukiza watoto iwapo umeshikana, umetoka kazini na wewe maybe umepata na rafiki zako ambao ni wagonjwa.
Mm.
Unaelewa?
Kweli. Ah, ujumbe mzuri. We, Bwana John, wewe na ungependa kusema kutoa ushauri gani kutoka Naivasha?
Ningependa kushauri watu wenye wanavyoambiwa wasipuuze,
Ehe. Ehe.
waendelee kujikinga.
Mm.
Kinga ni bora kuliko tiba.
Kweli kabisa. Haya, asanteni sana, nashukuru sana kwa kuongea na SemaNaGidi kwenye online show. Naona kuna mwanadada fulani hapa namuona hapa anaitwa Mary. Mary, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Unanipata vizuri eh?
Yeah.
Ningependa pia kuongeza mwanadada mwingine pia anaitwa Achi. Achi, habari gani?
Mzuri sana Gidi, habari yako?
Niko salama. Achi, hadi wa leo hujatuwekea video. Hatuoni video, hatuoni sura yako jamani. Tunaona tu eh?
Aki, Aki Gidi, utanisamea kwa leo. Nimejaribu but nimekuwa busy. Unajua nafanya kazi usiku narudi asubuhi. Sasa saa hii ndio nimeingia na lala.
Ah, sasa ndio umeingia nyumbani kutoka kazini eh?
Sasa na nikifika kazi, unaona hii corona sasa kazi inakuwa mingi kazini. Hauna time.
Ulisema wewe uko New York ya?
Yeah, niko New York Gidi.
Na Mary, wewe uko pande gani?
Mi niko Belgium.
Au uko maeneo ya Belgium eh?
Yeah.
Labda mtueleze tu tofauti ya mikakati ambazo zimewekwa katika nchi hizi mbili. Wewe uko Belgium na huyu ako Marekani. Tuambie tu ni mikakati gani zimewekwa pale ili kuweza kuzuia maambukizi zaidi kuhusu hii mambo ya coronavirus. Tuanze na wewe Mary kutoka Belgium. Belgium.
Kutoka Belgium ni kuambiwa tu muoshe mikono alafu utafute hizo sanitizers. Ukitembea uko na gloves, so mahali popote unashika kama ni train, tram ama metro, so lazima ukuwe na gloves mahali unashika, so hujui ni nani alikuwa ameshika huko.
Mhm. Kwa hivyo unaambiwa uvae glove.
Yeah, alafu then you keep distance from people like 1 meter away.
Mm. Na ime affect maisha yako vipi?
Yeah, so yeah, hatuendi kazini, ni kushinda kwa nyumba, alafu hakuna chakula kwa supermarket. Si unajua Europe kila kitu ni supermarket, so hakuna vitu zilinunuliwa, ni kama almost everything.
Na serikali ya huko wanafuatilia kuweza kujua wale ambao wako nyumbani kama wanaweza letewa vyakula na mambo kama hayo?
Kwa sasa sijaona kitu kama hiyo.
Pole sana. Achi, wewe nao unafanya kwa hospitali, si ndio?
Yes, Gidi. Yes.
Hebu tueleze vile mnakabiliana na ugonjwa wa corona.
Saizi wameweka tu ukifika kwa hospitali tuseme kama uko na corona ama unasikia ni kama uko na hizo symptoms.
Mhm.
Unajua mbeleni walikuwa wanakubali watu wanaingia na emergency room. Kwa hivyo saizi ukifika pale kwenye emergency kuna namba umewekewa, unaambiwa upige kwa New York State kwanza.
Mhm.
Lakini mi ningeambia mtu usiongoje, kwa sababu hata mi nilikuwa nimetoka, nilikuwa nimeenda hospitali jana kwa sababu nilikuwa nakohoa, nasikia kichwa inaniuma.
Mhm. Mm.
So unaulizwa kama umekuja cross contact na mtu, nikawambia yes.
Mhm.
So the only thing they did, wanafanya swabs ya flu, alafu wanafanya swab ya corona, alafu wanachukua blood test.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Wakifanya hivyo, wakipata kama swab ni negative, both ya flu na swab ya corona ni negative, lakini unajua test ya damu inachukua 3 days to 2 days, watakwambia urudi nyumbani for self Quarantine for 14 days.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
But in case utasikia any kama kukohoa imezidi ama hiyo homa imezidi, unaambiwa hakikisha umekimbia hospitali.
Mhm. Ukiona, ukisikia, ukijihisi kwamba homa yako imezidi.
Imezidi, yeah.
Eh.
Unajua kuna venye huwa sisi wa Kenya tunapenda kujitibu, unaona homa yangu ni 3 days, 4 days itaisha, but ukisikia imezidi kabisa, ile huwezi vumilia, kuna ile kuumwa na kichwa, kuna ile kusweat, unasikia joto kabisa, tafadhali kimbia hospitali, usiongoje, please kimbia hospitali, because the more you wait inafanya lungs, unakuwa na collapse ya lungs, na hiyo ndio inaleta kifo.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Now this is what I will tell people.
Ah, Yes, sir.
Corona is not as deadly as we think. Yes, it is. Kuna contradiction hapo.
Mm.
But the only way nitasema it is not as deadly as the way we think ni ukisikia symptoms, tafadhali, ukisikia uko na homa, usikae nyumbani.
Mhm. Mm.
That is the only way to prevent it.
Mm. Mhm.
Ukisikia uko na homa, ukisikia uko na joto, kimbia hospitali. Usikae nyumbani tafadhali.
Mm.
Usikae nyumbani.
Ili uweze kupata tiba mapema.
Ili uanze kupata tiba mapema. Do not assume uanze kukula ndimu na tangawizi kwa nyumba. Please don't do that. Do not assume.
Eh.
Mambo ya ndimu na tangawizi imepita wakati. Please, to prevent your family na to be safer, isikuwe more deadly na isispread.
Ehe. Mm.
The more utasikia kajoto tu, the more utasikia umeanza kupiga chafya, yani kusneeze, toka mbio.
Mhm. Mm. Mm.
Toka mbio, ume prevent.
Okay. Na nimekupata Chi. Mary, wewe ni ujumbe gani ungependa kupatia Wakenya ambao pia sasa hivi wameathirika na hii coronavirus?
Mi ningependa kuwaambia tu wafuate venye serikali inawaambia, like kuosha mikono, alafu yeah, ukisikia hauwezi unaenda hospitali, then yeah, and also prevent kids from old people.
Mhm. Mm.
Watoto wanaweza kuwa na hiyo corona na wasiwe wanaonyeshana symptoms, but the moment unawaweka na watu old, wanawaambukizia haraka sana, then wanakufa.
Mm.
Mostly watu wako affected ni old people.
Mm. Mm.
Yeah, I'm happy to talk with you.
Wow.
Thanks.
Asante sana, asante sana Mary. Achi, kwa hivyo tutakuwa tunapatana mwendo wa saa 2 tena baadaye, eh?
Yeah. Sawa sawa, asante Gidi. Na mi ningezidi tu kuambia watu waoshe mikono, please osha mikono.
Mm. Mhm.
Ukifika kwa nyumba, zile nguo zenye umevaa kama ulikuwa uko umekaa kwa basi, juu juu nani amekaa, ingia kwa nyumba direct kwa bafu, toa zile nguo, anza kuoga.
Mm. Mhm.
Kama unaweza pata sanitizer, vitu kama Lysol, ukiingia zile nguo chafu umetoa, spray Lysol, sanitize knobs za mlango, sanitize knobs.
Mhm. Mhm.
Juu tuna watoto wanatend kushika sana knobs. Sanitize knob, kila kitu yenye unaweza.
Mm.
Please be safe, keep safe.
Wow. Asante sana, asante sana Chi kwa ujumbe wako pale. Na ikiwa tayari nimeongea na wewe, tafadhali hebu ondoka kwa studio ili tupatie wengine nafasi waweze kuingia pia waweze kutoa hisia zao, kwa sababu unajua studio inaweza kuwa tu na watu 10 kwa wakati mmoja, na sasa hivi naona wengi wamepanga line pale na wengine nishaongea nao, naona bado wako pale. Naomba uondoke ili tupatie wengine nafasi pia waweze kuingia pale. Ikiwa ungependa kuongea nami, kumbuka unaenda pale kwa comments na utaona link. Hiyo link unaweka jina, ukiklik utaweka jina lako, alafu mara moja itakuwa linatokea hapa kwenye queue ili tuweze kuzungumza baadaye pale. Kwa hivyo tafadhali, wale ambao tayari nimeshazungumza nao, naomba uondoke kwenye queue ili tupatie wengine nafasi. Kumbuka unasikiza show ya SemaNaGidi live kwenye Facebook Live. Unaipata pale kwa page ya Gidi Gidi na pia kwenye profile page yangu pale. Wale ambao wananitazama kupitia my personal profile page, jua kwamba link haiko pale. Link utaipata tu kwa page, Facebook page yangu pale. Kwa hivyo naomba uende pale kwa Facebook page ya Gidi dash Gidi. Ukisearch tu utaiona na iko verified, iko na tag hapo, badge hapo ya kuonyesha kwamba hiyo ndio page halali. Kwa hivyo asante sana kwa wote ambao tayari wanafuata maelezo pale. Tito Masinde, Tito Masinde, habari gani?
Aya, Gidi, nimekuona na nakuongelesha kutoka Dubai. Niko Dubai saa hii. Nimefurahi sana yangu yote kabisa. Mambo
Umefurahi? Mambo freshi.
sasa kuona mtu wa nyumbani nasikia niko raha sana kabisa. Yaani kuongea na mtu ako Kenya kwa studio. Very very wonderful. Yeah.
Wow, unafurahi sana.
Huku corona inatuchapa, nimekuwa iko juu, ilianzia kwa mashule, mashule zimefungwa na Advice wafunge mall zote, vitu zote kubwa zote zile watu wanakutana kama wamejaa, wafunge kabisa.
Mhm.
Sasa Dubai saa hizi iko inalia kidogo, but ndege zinaenda, but sio country zote. Yeah.
Ah, ndege.
Sasa zinaenda, hata tuko na my friend anakuja Kenya Thursday, itakuwa Thursday, ya anakuja Kenya Thursday. Hata nataka kutuma mizigo kuanzia Wednesday, nitume mizigo akuja CDC anipelekee nyumbani. But huku tuko salama, tuko safe, tumekaa indoor tu.
Ah.
Hata mimi kazi yenye nafanyia ndani. I'm a dog trainer na naishi kwa kennel, tuko na manyumba zaidi ya kennel, but tumeambiwa tusiende nje. Wanatununulia machakula, wanatuletea chakula tupike, lakini tu avoid kutoka nje na tunawe mikono, sanitizer kama iko kila wakati. Hata tumewekewa sanitizer kila wakati, ukitoka ukienda kwa choo, kila kitu wametuwekea hapo hivyo. But Dubai iko sawa, imechukua jukumu ya kuweka kila kitu, kila mtu akuwe safe.
Wow, wow.
Na wapakuya ni kabila, ukuwe Mwafrika, ukuwe Mhindi, ukuwe Mwemirati mwenyewe, kila mtu anafaa akuwe na maisha yake. Ya Dubai are good.
Wow.
Yeah. Government imejaribu sana.
Wow, pole.
Sawa sawa. But Kenya tumesikia ni mbili imesikika iko Kenya saa hii.
Ah,
Sasa ujue tuko na wasiwasi.
ni tatu, lakini imeleta hali ya wasiwasi.
Ni tatu saa hii. Yeah. Sisi huko ni watu 15 watu 50 wamekuwa nini? Wamekuwa na ugonjwa, but imetokea shule, but 50 wametekea karibu kitu kama 20 at least wanasema wamepona.
Oh, wameweza kutibiwa na
Wanasave yeah. Yeah, na hakuna mtu amekufa, hakuna mtu amekufa, anatekea.
Wow.
Dubai wako very strict ya kwa law, wako very strict. Sasa nimeshukuru sana. Salimia watu Kenya, waambie tunawapenda, tunang'ang'ana huku. At least Kenya inuke kiasi ya.
Karibu sana, asante sana, asante sana. Huyo ni shabiki mwingine ambaye yuko maeneo ya Dubai. Inaonekana kwamba Wakenya wengi ambako nje ya nchi wameweza kujikinga kutokana na virusi vya corona. Naona Bwana Maina, Maina habari gani? Bwana Maina umetuwekea giza. Hatukuoni hapo, umetuwekea giza. Naona Kolo pia ni kama ametuwekea giza. Hey, hatumuoni hata kidogo, naona tu black. Asante sana Bwana Maina, itabidi nikuondoe kwenye studio kwa sababu ikiwa umetuwekea giza inaonekana tutaweza kupatana. Nikikuondoa kwenye studio napatia wengine nafasi waweze kuingia. Naona Edu, vipi?
Yes, Mr. Gidi.
Na salama sana. Uko pande gani?
Niko Kariobangi hapa.
Uko Kariobangi hapa Nairobi eh?
Ya, natishika sana na corona bwana. Hata kazi sijaenda bwana.
Haujaenda job, umeogopa ama uliambiwa ufanye kazi ukiwa nyumbani?
Nimeogopa kwenda kazi. Mimi naogopa corona kabisa.
Unaogopa corona?
Mimi nimetishika kwanza leo nimeona magari za Sonko kwa hii barabara zikipeana maji.
Ehe.
Ya, lakini mi at least naona baadaye nimebuy sabuni. Najaribu kutumia hiyo trick walisema government. Nimebuy sabuni ya kuosha mkono na vitu ndogo ndogo hizo kujiprotect. But hiyo sijapata hiyo mask bado, hiyo mask ya kuvaa kwa mapua sijapata.
Mask sio lazima. Nafikiri kwa nini wengi wanafikiri kwamba lazima uwe na mask? Hapana. In fact wanasema afadhali usitumie hiyo mask kwa sababu hiyo mask inaweza hata kuambukiza hata zaidi.
Yeah.
Kile unahitajika kufanya ni kuhakikisha kwamba umeudumisha usafi, yani umenawa mikono kila wakati, avoid kuguzaguza macho, pua ama mdomo, na kisha pia kwamba umekaa mahali ambapo hakuna watu wengi, kwa sababu hizo ndio njia ambazo waweza kuambukizwa pale. Kwa hivyo hii mambo ya mask, kila mtu anasema mask. Hii mask kwanza anasema kwanza ndio inaweza hata kuwezesha kupata ugonjwa, kwa sababu unajua unapotumia ile mask na labda wakati unaiondoa, labda mtu alikohoa mahali alafu zile virus zikakwama pale kwa ile mask, wakati unaitoa itaingia kwa mkono na ujiambukize. Kwa hivyo hii mambo ya unasema kwamba eti mask, utumie mask, sidhani kama ni sawa, lakini asante sana. Naona Professor Edward, Prof Edward, unaitwa professor ama pro?
Bro,
Oh, pro. Bro ama pro?
profesa, yote ni sawa.
Oh. Karibu. Naona unajivinjari, uko ndani ya gari ama ni wapi hapo?
Ya, niko ndani ya gari,
Ehe.
nilienda kuchukua nyanya lakini sijafaulu kutokea leo.
Hujafulu kupata nyanya ama
Mvua ilikuwa mingi so sikufaulu kutokea.
Uko pande gani?
Niko Uganda mahali kunaitwa Semto.
Uko ndani ya Uganda.
Niko Uganda mahali kunaitwa Semto, lakini nyanya napeleka Kakamega.
Unapeleka nyanya Kakamega, unatoa Uganda unapeleka Kakamega, eh?
Yeah.
Wow, okay. Ni ujumbe gani ungependa kuambia Wakenya bwana kusikiza kuhusu hii mambo ya corona? Kwa sababu Uganda bado sijasikia ripoti yote, lakini nilikuwa nimeona rais wao alikuwa anazungumza sijui ni hivi leo akitoa taarifa kuhusu mikakati ambazo wameweka pale.
Uganda huku haijapatikana. Ile tu ujumbe naweza ambia Wakenya wenzangu ni kukaa wakiwa wadumishe usafi na Mungu atatusaidia.
Mungu atatusaidia. Haya, karibu sana, karibu sana, asante sana, karibu sana. Naona Peter Kenny vipi? Peter Kenny unanipata?
Yeah, vipi Gidi, habari ya sahii?
Salama sana. Uko pande gani hapa?
Nakupata loud and clear Gidi.
Uko pande gani?
Niko huko hapa Barcelona, Spain. Niko Barcelona, Spain.
Oh, uko Spain, Barcelona.
Ndio.
Na uko hali iko vipi maeneo ya Spain?
Hali Gidi kidogo imekuwa ngumu, lakini tunazoea tu. Ni hali ya kufuata maagizo ya serikali.
Hapo Barcelona pia ni lockdown ama?
Lockdown na ni serious. Ukipatikana una roam around Gidi, unapigwa fine mara hiyo hiyo.
Ukipatikana unatembea tembea mitaani pale unapigwa fine.
Unapigwa fine mara moja.
Lakini wewe umeweza kujikinga vilivyo, unafanya kazi kutoka nyumbani ama mambo iko vipi?
Yes. Nimejikinga salama, hata hakuna movement sahii. Sasa ni kurelax na kufanya mambo yako ukiwa nyumbani, na pia uzuri kuna internet mzuri huku, si kama kwetu Kenya.
Kwa sababu naona hata nakupata very clear, inaonekana internet ni chap chap pande hizo.
Hello. Internet huku ni kila mahali iko sawa.
Okay. Na ushauri gani ungependa kuambia Wakenya ambao sasa hivi ndio labda wanapitia hii mambo ya lockdown na mambo kama, kwa sababu hata sasa hivi hapa Kenya shule zimefungwa na watu wameambiwa wakae nyumbani, wajaribu wakae nyumbani.
Gidi, ningependa kushauri Wakenya kuwa wa maintain high level of cleanliness, waoshe mikono kila wakati na sabuni na kwa muda wa sekunde 20 na bila shaka wataweza kuepuka hii janga la virusi.
Wow. Karibu sana Bwana Kenny, eh? Na asante sana. Salimia Wakenya wengine ambao wako pale Barcelona pia, eh?
Haya, nawasalimia.
Asante sana, asante sana. Huyo ni Bwana Kenny akiwa pande za Barcelona, Spain. Na ningependa kusoma baadhi ya SMS ambazo si SMS lakini comments ambazo naona pale. Wale ambao wanaandika comments wengi sana. Kuna huyu anasema I saw you spoke with Gidi alafu nikatokwa kidogo. What do you do? Huyu nani huyu? Huyu tayari anatafuta mwanadada pale ama nani huyu? Haya, Achi pia naona comment zake pale anasema mask can only be put on high populated areas. Ah, asante sana. Asante sana. Alafu kuna huyu mwingine natafuta wale ambao wanachangia changia. Kumbuka tunazungumzia kuhusu mambo ya corona na tunakuuliza mahali ulipo imekuathiri vipi. Naona Newton pia anaandika comment pale anasema Gidi, we pray God we shall overcome this pestilence in Jesus name. Watching live from Nakuru. Asante sana Bwana Newton akiwa maeneo ya Nakuru. Mwingine anasema Gidi, unajua vile mtu hutuma request ya kujoin. Unataka kuongea live. Okay, ikiwa wataka kupiga video call, kuna link ambayo unaweka hapo kwa comment. Utaona link pale kwa comment, hapo ndo unaenda, alafu unaweka jina lako na mara moja nitakuwa nakupata kwenye live hapa, kisha nakuweka ili uweze kuzungumza. Naona kuna shabiki mwingine anaitwa Chebi. Chebi, habari gani?
Salama sana Gidi.
Uko pande gani bwana Chebi?
Ya Narok.
Uko maeneo ya Narok. Na hali iko vipi maeneo ya Narok?
Maeneo ya Narok bado mshike mshike ya corona na bado hatujaona hali yote ya, lakini maandalizi kamili yako sawa.
Maandalizi nayo imewekwa, mikakati imewekwa ili kuweza kupambana na
Mikakati imewekwa sawa.
Aha, na ujumbe gani ungependa kupasha Wakenya ambao wanakutazama?
Oh, Wanaonitazama, naomba kila mtu akuwe na cleanliness ya kutosha, wakuwe na hand sanitizer kila kila wakati, na they keep distance, na kila kitu itakuwa sawa.
Mambo itakuwa shwari, eh? Haya, karibu, karibu sana, karibu sana. Huyu ni bwana Kulei. Kulei vipi? Vipi Kulei, unanipata?
Poa sana bwana Gidi. Nakupata bwana Gidi.
Uko pande gani? Uko pande gani?
Niko upande wa matunda.
Au uko Matunda?
Halo. Matunda.
Unanipata? Ah, karibu sana.
Nakupata vizuri Gidi.
Ungependa kusema nini kuhusu hii mambo ya corona?
Ningeweza ni nafurahi kuongea na wewe Gidi.
Wewe unafurahi tu kuongea na mimi. Haya, asante sana. Kuna delay kidogo hapo, tupatane vizuri, labda ni mambo ya network. Hapa naona Rehema, Rehema karibu sana. Umechelewa chelewa, ulikuwa wapi?
Link bwana, nimeleta tafash.
Link ilikuwa imeleta shida, hukuiona hapo mapema.
Nimejaribu kuikliki na kataa kufunguka.
Karibu lakini umepambana kabla nimalize.
Asante na shukuru. Walai nimepambana.
Watu wako wengi nakwambia.
Mtoto wa kike kujikaza.
Watu wamejaa kwa line, imejaa kujaa hata
Mtoto wa kike huwa sifi moyo haraka.
Sasa leo tunazungumzia tu hii mambo ya corona na vile imeathiri watu wengi kote duniani.
Corona, by the way, corona watu wanaiwa, yani ile kitu imefanya watu wa nini ni uoga. Watu wamekuwa waoga sana sana sana. Ya mi ningependa tu kuambia watu tuache uoga. Like for me now, saizi ndio nimetoka job nikakuja, maisha huku inaendelea tu normal though places mingi social gatherings nini hivi zimefungwa fungwa, na at least hii country walijaribu wakati walipata first case, na hiyo first case ilikuwa imetoka Iran. Walitrace kila mtu mwenye alikuwa kwa hiyo ndege na wakawashika wote wakawapeleka quarantine.
Aya, kila mtu ambaye alikuwa kwa hiyo ndege.
Unaona? So cases zenye ziko huku si za watu wale, si cases zenye zimeibuka huku, ni cases za kuja, ni import, unaona? So right now hakuna mtu wa huku ameambukizwa isipokuwa tu wale walikuja nayo ndio wamefungiwa. Na leo nimeona wametangaza kuna mtu mmoja wa makamo like 70, 65 years ameaga dunia leo.
Oh, poleni sana, poleni sana.
Unajua sasa hii ugonjwa kulingana na vile nimeangalia na vile ninasoma soma katika different journals, ina nini sana wazee,
Ina affect sana wazee.
na pia na ina affect tena watu wale wako na health complications, kama uko na ugonjwa wa sukari, kama uko na asthma, kama uko na diabetes. Unaona, watu kama wanafaa wajichunge. Alafu tena hiyo swala ya mask, nimeona watu wengi wanauliza mambo ya mask. Mask tafadhali, na waomba msitumie, msitumie, kwa sababu the moment unaweka ile mask hivi, unajua sisi wa Kenya tuna ile mazoea, wakati unaongea unaishika unaiondoa. The moment umeishika tu hivi umeiondoa, hiyo unafaa uitoe kabisa na uitupe, uweke nyingine.
Unaishikashika eh? Ah. Kwa sababu nimeona hata pa Kenya kuna baadhi ya watu wanasema ati wako na mask watakuwa wanatumia ni kama watakuwa wanatumia kila siku. Hiyo ni sawa kweli?
Hiyo wanajihatarisha wao, wako na kwa riski kubwa sana ya kuambukizwa kuliko mwenye hata hatumii mask. Hii ugonjwa haiko kwa hewa, iko katika chembe chembe ambazo zinatoka katika mwili wa binadamu, aidha kwa kukohoa mate yakikuguza ama kikohozi ama mtu akipiga chavya mbele yako, and then hizo chembe chembe zinaweza kukuingia. Unaona? Umeona hata katika mavideos kuna wakati mwingine pale China walikuwa pia wakipaka mate katika hizi buttons za lift ama knobs za mlango. So ndio watu wanasisitizwa wakuwe wakiosha mikono yao sana.
Ndio, just in case uguse mahali ambapo imeambukizwa zile nini.
Na in case hauna sanitizers hizo ama yani hauna uwezo wa kununua hizo nini za kuosha mikono, huwezi ukashindwa kununua ndimu.
Unakata kipande cha ndimu, unapaka mkono wako vizuri, then unanawa mikono. Hiyo ni kamili, inatosha.
Itakusaidia kujikinga pale.
Itakusaidia kujikinga. Sasa watoto ndio sijasikia maambukizi sana ya watoto wadogo, lakini kunayo moja hapa na pale, moja moja, lakini watu wale wanaathirika sana ni watu wenye umri mkubwa. Sasa tuwachunge hawa wazazi wetu sana.
In fact kuna hata nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, kuna baadhi ya Wakenya ambao labda watataka labda kusafiri kuelekea kule nyumbani, na kule nyumbani unajua ndio wazee wamepumzika kule. Kwa hivyo
Sasa ndio nimeona kwa Facebook watu wengi walikuwa katika mitandao, watu wengi walikuwa nasema watatorokea vijijini, na vijijini ndio kuna wale wazee wetu wako kule nyumbani.
Kwa hivyo afadhali ubaki huku Nairobi, ujikinge hapa Nairobi kushinda.
Bakia tu Nairobi, ujikinge Nairobi kuliko upelekee mzazi wako mwenye ana another health issues. Unajua wazazi wetu wakizeeka pia wana shida tofauti tofauti za miili yao, immunity yao inaenda chini.
Kweli.
Unaona? So instead ya kuwapelekea shida, wewe kaa Nairobi, ujikinge huko Nairobi ama Mombasa ama mji mwingine yoyote,
Hadi uweze kupata nafuu pale.
hadi hii story yote iweze kukamilika. Na nashukuru vile at least government though ilikuwa imerelax kidogo, at least sasa wameamka na wanafanya jambo mzuri. Na nahimiza Wakenya please, hizi mikutano, hizi gatherings, ukiona hata ukienda kwa bank ukipanga laini, usikubali mtu akukaribie sana, na usikaribie mtu, peaneni space.
Wow. Nashukuru sana Rehema kwa kuongea na SemaNaGidi jioni ya leo. Tutakuwa tunapatana baadaye mwendo wa saa 2 wakati wa unganisho, ama vipi?
Ni sawa, lakini sasa mimi sitaki kuunganishwa, labda nikuje tu
Utakuja tu kuchocha chocha wanaume.
nitakuja tu kuchocha tu.
Asante sana na karibu sana. Uwe na usiku mwema, eh?
Nashukuru, asante.
Asante sana. Huyo ni Rehema, huwa tunapatana naye hapa kwenye show ya SemaNaGidi kila jioni. Kwa hivyo itabidi nimalizie mazungumzo kwa sasa, alafu tutakuwa tunapatana mwendo wa saa 2 tena, eh? Nitakuwa narejea tena mwendo wa saa 2. Hakikisha kwamba umetune in saa 2. Wale ambao wangependa kupata wale ambao wangependa kuunganishwa, ikiwa labda wewe ni mwanadada unatafuta mwanaume ama wewe ni mwanamume unatafuta mwanadada, nitakuwa nawapatia nafasi mwendo wa saa 2 ili tuweze kuwaunganisha pale, eh? Wale ambao wangependa kupata wapenzi, tafadhali tukutane mapema exactly at saa 2 East African Time, masaa ya Afrika Mashariki. Tafadhali tupatane hapa hapa kwenye Facebook Live ili tuweze kutazama unganisho, ambapo nakuleta ikiwa ni mwanamume na kuweka pale na kuwekea mwanadada, munaongea ongea pale ili tuone kama mtaweza kuungana pale. Asante sana na nawatakia kila laheri jioni ya leo. Mahali popote ulipo, tupatane baadaye mwendo wa saa 2. Bye bye.